Ningetaka sasa uweke umakini kwenye swala la maisha. Watu wamemsahau Mungu, wameacha Mungu, wanakimbizana na maisha. Watu wameacha utulivu na usikivu katika Mungu, wameacha ibada, wameacha kumheshimu Mungu, wanafuzana na itikadi zao za koo, familia, nchi na mambo yale ambayo wanaona haya ni muhimu zaidi kwa kuwa ni maisha. Tafuta kula vizuri, kulala vizuri, kuvaa vizuri, hiki na kile sawa, basi mambo basi na at least na mimi by the way ya nguvu kubwa na kizuizi kule. Umemwacha Muumba, umemwacha mwenye maisha, eti umemwacha mwenye, unakwenda kusaka kule maisha, mwenye maisha umemwacha. Hutaniambia umeyapata maisha. Na nimekuambia fanya utafiti, fanya utafiti. Hakuna anayekuambia nimeshapata maisha, ndio hayo hapa. Alikwambia nimepata maisha hivi, nimeshawini. Mfuatilie vizuri, utakuta maisha mchezo. Napambana maisha saa hizi. Atakwambia bwana na fight, napambana maisha. Maana yake napata kumbe bado hajapata. Alisema akapata kumbe bado hajapata. Hakuna aliyepata maisha atakaye kuambia nimeyapata maisha. Katika hekaheka za kuyatafuta, yuko mmoja wa kumtafuta kwanza. Mtafute mwenye maisha, mtafute aliye chanzo cha maisha. Mtu mmoja akaimba, Bwana ndiye chanzo cha uhai wangu, ndiye chanzo cha, ndio chanzo cha maisha yangu, ndio chanzo cha maisha yangu. Nikimpata huyu nimeyapata maisha yangu. Maisha yako yanasoma mahali fulani ambapo wewe umepaacha, afu ukaenda zako kule. Umebeba matatizo, umebeba dubwana litakalo kusumbua. Rudisha hayo maisha. Unasema rudisha, rudisha kwa mwenyewe. Rudi huku ukaanze vizuri. Alafu kila kitu kitakwenda smooth. Kila kitu kitakwenda sawa. Chochote unachofikiri kwenye maisha. Ndio maisha takiwa kuzaliwa, kulelewa, si ndio? Zaliwa, ulelewe, ukue, usome, usomeshwe hivi na vile, uoe, uolewe, uzae, uwe babu, uwe bibi, alafu baadaye maisha, historia, kifo. Yote hayo unayofikiri hayo, kama hujajikabidhi kwa mwenye maisha, hizo ndoto zisahau, utaambulia matatizo tu. Hatuwezi kukamilishia ustawi wetu nje na muumbaji. Hello. Narudia tena, hatuwezi kukamilishia maisha nje na mwenye maisha. Bado hajakamilika, bado hayapo, na in such huna. Ndio maana injili inakuja hivi. Yesu akawaambia, mimi nimekuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao, maana yake wawe na maisha. Uzima ni maisha, uhai ni maisha. Kwa hata sasa wana maisha. Tafsiri inasemaje? Tulikufa kwa sababu ya dhambi, meaning no life. Even if tunaonekana tunatembea, tuna fight, lakini ni mfu. Meaning no life. Kuishi sio tu kuishi katika mwili, from the spirit. If you are dead inside, meaning you are dead outside. Is it? Oho. So the dead bodies are running here and there, fighting for life. Huh? Kuna watu waliokufa na kizazi duniani, natafuta maisha wakati umekufa. Uliona wapi mfu anatafuta maisha duniani? Uliwahi kumuona? Labda mmeona mazinga, mmeona mizimu. Labda. Uliwahi kuona mfu anatafuta maisha duniani? Kwamba mfu yuko kwenye biashara, mfu yuko kwenye hiki, mfu yuko kwenye kule. Uliwahi kumuona? Huonekani popote kwenye kutafuta maisha. Huonekani na baraka yoyote because you are dead. Spiritually tafsiri yake you are dead.
So unakemewa kila kona, naambia mzimu huyu hapa anafanya nini huko, anataka kufanya biashara huyu. Fukuza huyu. Unaona mambo yanakatana tu. Lazima uende kwenye mikondo fulani hivi, ufanye fanye hivi, uonekane kama unastahili. Ambia sasa sawa, umeingia kwenye system huku. Ni mfu anahangaika kutafuta maisha, ni mfu amepanga biashara, ni mfu ameenda, anaenda kazini, mfu anakwenda kazini, unafanya nini kazini? Unapata nini? Ana maisha, huyapati maisha. Walio hai wako wapi? Wakabarikiwe kazi ya mikono yao. Bwana angewataka hao duniani.